Okay, mtazamaji wa Galaxi Media, mambo vipi? Ni siku nyingine tena, Jumatano fulani hivi amazing, tunaendelea kulisakata gurudumu la kiburudani kutoka Tanzania pamoja na nje ya nchi. Tunaendelea kukuletea taarifa za mastaa wetu, lakini vitu vinavyoendelea katika mitandao ya kijamii. I think ni mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini kilichonifanya nikae hapa dakika hii ni juu ya swala zima la Bad Nation. Namzungumzia Marioo. Of course, wasanii wengi wamekuwa wakiwachukulia poa waandishi wa habari, lakini pia wamechukulia poa sana media ama media house, naweza nikasema hivyo. Mtu akishatoboa lakini anaendelea kuwachukulia poa waandishi wa habari ama kuchukulia poa media house. Sasa Marioo bwana leo akaona aamke na jambo kidogo ama maneno mazuri kidogo kwa waandishi wa habari ama maneno mazuri katika media, inamaanisha kuitetea media. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Marioo ameandika maneno yafuatayo: mbali na maendeleo ya teknolojia yaliyochangia mapinduzi ya kidigitali, redio inabaki kuwa mchango mkubwa sana katika kufikisha si habari, hata kazi zetu za sanaa. Nilitoka nje tu ya mji na wala si mbali na Dar es Salaam, na bado nikakuta baadhi ya watu hawana TikTok, Insta wala YouTube, lakini wana vijiredio vidogo, wana vijiredio vidogo vidogo ambavyo ndo njia yao kubwa ya kupata habari na burudani. Nikagundua nguvu ya mchango wa redio bado ni mkubwa sana. So heshima kubwa kwa media house zote. Ametoa heshima pia kwa media house. Ni jambo zuri. By the way, mastaa wengi wakishajipata huwa wanachukulia waandishi wa habari ama media house is like kitu cha kawaida, lakini ni kitu kikubwa sana ambacho kinasaidia kupush burudani zao, muziki yao na kazi zao. Lakini Marioo nadhani kasahau pia online kwa upande wa mijini inasaidia kuwapush sana wa mastaa, lakini wao wanachukulia hizi tu, mtu akifuatwa na presenter was hivyo. So mtazamaji wa Galaxi Media, hicho ni kitu ambacho ameandika Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram kutoa shout kwa media house zote, na sisi pia tunaendelea kutoa shout. Niite Jojo TZ, tukutane wakati mwingine.